Nalagaza matwentwe kwenye kafula ya nyalo. Nalagaza matwentwe kwenye kafula ya nyalo. Nalagaza matwentwe kwenye kafula ya nyalo. Ndio, ndio. Asante sana, asante sana. Karibuni sana, karibuni sana ndugu zangu. Najua mmefika hapa, najua mna matatizo makubwa sana, najua mna matatizo makubwa sana, lakini kwangu hapa mmefika. Ah, iya. Papiri papa, aha, papiri papa, aha, papiri papa, aha, papiri popo, aha, papiri papa. Iya. Ah, ndio, ndio, nafahamu kila kitu, najua kila kitu, najua kila kitu. Mna matatizo makubwa sana nyinyi, mna matatizo makubwa sana. Hey, pole sana bibie, pole sana bibie. Oh, ndio, ndio, naona mmefika. Naomba niwaambie kitu. Mimi nataka kuwasaidia, lakini nahitaji nifahamu ni kitu gani mnataka tufanye.
Binti yangu ni mjamzito.
Ndio.
Mimba hiyo amepewa na mume wa mtu.
Ndio.
Mimi nachotaka aishi naye au amuoe. Na ikiwezekana pia mwanamke wake auliwe kabisa, yani atoweke duniani. Yaani afe.
Iya. Utaweza? Mtaweza? Hey, asante sana, asante sana. Unajua nini? Anahitaji aishi na huyo na mwanaume, anahitaji kuishi na huyo mwanaume. Ataweza mashariti? Oh. Iya. Na mnaomba mnisikilize kwa umakini, naomba mnisikilize kwa umakini. Ni kitu kikubwa sana mnataka kukifanya hicho. Mnataka kufanya kitu kikubwa sana. Mnataka kufanya mauaji, mnataka kufanya mauaji.
Anti, kuua tena? Ndio. Sasa kwa kuolewa, ile mimba na kumleta naye nyumbani.
Ah! Ah! Iya. Unaona hiki kijiti hiki? Naona hiki kijiti. Hiki kijiti unakiona? Nani anataka kufanya tukio hilo? Nani anataka kumuua? Ni nani kati yenu anahitaji kuua?
Huyu hapa.
Binti, naomba unisikilize kwa umakini.
Mimi mganga siwezi.
Wow.
Sasa huwezi nini? Tumekuelewa nyumba tuje hapa tuje tuue.
Kuchanja chanja mikongo we, kwibalanga mikongo we, kwibalanga mikongo, kuchanja chanja mikongo we, kwibalanga mikongo we.
Unachotaka kitu gani? Lazima tunaua. Utake usitake. Lakini anti, sema lakini anti. Kwa hiyo hapa umekuja kwa ajili tu na tunaua.
Iya.
Hunikatalii. Hey.
Ndio. Unaona hiki kijiti? Hii ni dawa nimeitoa humu. Umeona nimetoka na damu, nimeitoa na damu hii. Sawa, nahitaji uchome hapo, nahitaji uje uchome hapa, tuangalie hawa, huyu mtu hapa anahitaji kuua, anahitaji kumuua, unahitaji kumuua huyu hapa.
Mume wangu, una wiki nzima hujarudi nyumbani, hujui mke wako nakula nini wala naishije. Mbona umebadilika sana mume wangu?
Kitu gani ambacho ndani kimeisha? Na nini unataka?
Sawa, una mwanamke mwingine, ila mimi sijakukataza. Sheria wake wanne, basi hata ungemuoa. Najua mimi nina matatizo, siwezi kuzaa, lakini isiwe sababu ya fimbo kunichapia mimi.
Ah, kumbe hilo umelijua. Nisikilize mwanamke, nikwambie kitu kimoja. Sababu kubwa kutokuja mimi nyumbani unaifahamu. Hivi tunavuka humu ndani, mimi na wewe tuna tofauti gani? Utofauti wa maumbile ya mimi na wewe tulikuwa nayo. Kingine tuna tofauti gani? Sababu kama nimekaa na mwanaume mwenzangu humu ndani, kwa hiyo ni haki ya mimi kwenda kushinda kwa mwanamke ambaye amenipa furaha katika maisha yangu. Huu ni mwaka wa 5 sasa.
Kwa hiyo mimi unanifananisha mimi na mwanaume mume wangu.
Kuna tofauti gani? Mwaka wa 5 hujanibebea ujauzito. Kazi ni kula tu bure humu ndani. Nisikilize mwanamke, nikwambie. Ulishindwa kujua mume wako anapenda nini. Watu wanaojua mume wako anapenda nini ndio hawa ambao unaishi nao. Sawa?
Kuchanja chanja mikongo we, kwibalanga mikongo we, kwibalanga mikongo. Kuchanja chanja mikongo we, kwibalanga mikongo we, kwibalanga mikongo. Kuchanja chanja mikongo we. Shika binti. Shika kijiti ili tumalize kazi yako. Sikilize binti, umekuja hapa kwa sababu una matatizo makubwa. Sawa bwana, na mimi nahitaji nikusaidie. Kama unampenda kweli huyo mwanaume, naomba basi ushike kijiti tumalize hii kazi. Sawa? Kuchanja chanja mikongo we, kwibalanga mikongo we, kwibalanga mikongo. Unanisikiliza binti? Naomba unielewe kwa umakini. Ndio, hicho kijiti kimetoka humo, nahitaji kifanye kazi yake. Kama utakataa kuchoma hapa, basi kati ya kwako au shangazi yako unaweza ukamua. Mnaweza mkafa, mtajichagulia wenyewe nani afe. Kama mtaki nyinyi kuteketea, basi naomba uchome hicho kijiti hapo.
Sasa umeona? Yaani siwezi kufa kwa sababu ya ujinga wako. Yaani dakika moja tukushika uweka hapo unaona shida. Tushike kijiti tutoe hapo tuondoke zetu.
Kuchanja chanja mikongo we, kwibalanga mikongo we, kwibalanga mikongo.
Tushakubaliana tunaua tunaua. Hapa uondoke bila kuua. Hey. Unajisikia yule mwanamke yule ndugu yako yule mwanamke. Ndugu yako sijui kwa mume wake. Sasa kubali huo ili uishi katika ndoa ile. Si unanielewa? Utashika kijiti na utaua.
Tumalize kazi jamani.
Simu zenyewe nikikupigia haupokei. Nyumbani unakuja kwa muda unaotaka wewe. Kwani umekumbwa na nini mume wangu? Jua lakini mimi ni mkeo. Sipaswi kufanyia haya yote haya. Sawa, ndio mimi sizai, umempa huyo mimba, basi muoe basi uweke zamu. Lakini kuliko unavyonifanyia hivyo mume wangu, sio vizuri.
Nisikilize, sawa? Humu ndani kama umeishiwa kitu utaniambia au nipigie simu. Kama umeniita kwa ajili ya upuuzio kuongea, iwe marufuku mwanzo na mwisho.
Kwa mume wangu, mbona unanidharau kisa huyo malaya wako?
Wewe mpuzi unasemaje? Wewe unamuita mwanamke ambaye unanipa fulani unamuita malaya? Uenda kuja nikupige siku moja wewe. Wewe nisikilize nikwambie, sawa? Nakuumiza sasa hivi. Wewe unamuita malaya wewe? Ukitaka nikuumize, nikuue au usinione katika hii nyumba yako maisha yako yote, kumuita yule mwanamke wangu malaya.
Kamata tumalize kazi bwana. Ndio.
Kama tetemeka nini?
Unasikiliza? Naomba unisikilize kwa umakini. Nahitaji upige magoti. Umesikia binti? Ndio, tumalize kazi. Ndio. Ndio. Kuchanja chanja mikongo we, kwibalanga mikongo we, kwibalanga mikongo. Kuchanja. Ndio. Maliza kazi tumalize. Ndio. Maliza mama. Yeah.
Mke wangu. Mke wangu. Fatuma. Mke wangu.
Wewe unasemaje?
Umeharibika nini hapa?
Asante sana, utakuwa umemaliza kazi. Iya.
Fatuma! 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 Fatuma mke wangu!
Binadamu si wazuri. Binadamu si wazuri.
Mume wangu.
Shida nini?
Unajua Mungu, hata nikikwambia huwezi kuniamini.
Sasa mbona unatetemeka hivi? Na una wasiwasi.
Lakini mimi nimemwona Fatuma hapo. Yaani namaanisha nimemwona marehemu mke wako.
Unajua unapomtaja mke wangu unataka kunihuzunisha tena. Hebu punguza basi kumwaza. Mke wangu alishafariki.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Nilikuwa nahitaji sabuni.
Sabuni gani?
Hiyo jamaa. Shilingi ngapi nche?
3500.
Naomba.
Hii ya chini.
Ngapi vile?
3500.
Ila nimesahau nyumbani. Ila subiri nende nyumbani afu nitarudi kuchukua.
Hamna shida.
Sasa unamuonaje? Najua unampenda sana. Basi punguza kumfikiria sana kwa kichwa chako. Umenielewa?
Lakini mama wangu mimi nimemuona ukweli, mimi siwezi kukudanganya.
Si bwana.
Yaani mimi nimemuona kwa macho yangu, alikuwa kasimama hapo.
Emu, naomba maji kwanza. Punguza mawazo yako basi. Nina nikapumzike.
Hivi mbona huyo mzee anakuwa ananitokea kila wakati? Mara ya kwanza nimemwona kwenye ndoto, mara ya pili nimeukuta mkiwa na mume wangu. Maisha yangu mbona amejaa vizungumkuti? Mpaka lini hii hali? Yaani mimi nilijua shangazi kunipeleka kule, maisha yangu yatakuwa yamekaa sawa, lakini ndo kwanza mambo yamezidi kuharibika. Ama kweli anti kaniponza mie.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi,